Asante ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa jina naitwa Hamisi Rashid Hamisi, ni diwani wa kata ya Gungu manispaa ya Kigoma Ujiji, ambaye nilikuwa katibu wa madiwani wa chama cha ACT Wazalendo ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Na hawa nilioambatana nao ni waheshimiwa wenzangu ambao wote tunatokana na chama kimoja, ambao na wao pia tutawapa fursa kila mmoja aongee kwa nafasi yake na ataeleza kwa kifupi kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwa kifupi, kwa ujumla wetu sisi wote hapa tuko mbele yenu waandishi wa habari, tulikuwa ni waheshimiwa madiwani na tumekuja hapa kwa niaba ya kuweza kuondoa, yani kueleza uhalisia wa kile tulichonacho ndani ya nafsi zetu. Kwa kifupi, tumehama kwenye chama chetu cha awali ambacho kilikuwa ni chama cha ACT Wazalendo kuja kwenye chama kipya kwa niaba ya kuunga juhudi ambazo zinaendelea katika nchi yetu ambazo kila mmoja hapaswi kuelezwa. Tulidhamiria kwa nafsi zetu wenyewe na tukaridhiana na wenzangu, tukakubaliana kwamba jambo hili ni jambo jema ili tuweze kusongesha mustakabali wa nchi yetu, ili tutoke sehemu moja tulipokuwa na tuweze kuleta maendeleo ya nchi yetu kwa ushirikiano wa pamoja kama wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira yetu ambayo imetutoa katika chama chetu cha zamani ambacho ni ACT Wazalendo na kuweza kuungana na Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama chetu kipya. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Hamisi Rashid Hamisi, ni diwani wa kata ya Gungu, manispaa ya Kigoma Ujiji.
Haya. Waliobaki mnaweza mkajitambulisha tu, nadhani ameshasema kwa niaba.
Kujitambulisha tu majina na kata zetu inatosha.
Asante Katibu Mkuu, Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Mimi naitwa Hamdun Nassor, nilikuwa diwani wa kata Kasingirima, manispaa ya Kigoma Ujiji kupitia chama cha ACT Wazalendo. Nimerudi nyumbani kumenoga jamani, na hakuna cha kushangaza kwa sababu kila mtu anaona, na mzalendo yote lazima itumikie nchi yake kwa uadilifu na uaminifu, sio kuisaliti nchi yake. Kwa mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kwamba nimerudi CCM kwa sababu CCM kumenoga na nafurahishwa na naendelezwa na sera za rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tutashirikiana naye jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu atavyokujalia. Asanteni sana waandishi habari.
CCM oye! Kwa majina naitwa Fuadi Sefu, diwani wa kata ya Kasimbu, manispaa ya Kigoma Ujiji. Ndugu katibu mkuu, ndugu katibu wa itikadi na uenezi, binafsi bila kushawishiwa na mtu yoyote, nimeamua kutoka chama cha ACT Wazalendo na kujivua nyadhifa zote zilizonazo ndani ya chama cha ACT Wazalendo na kujiunga Chama cha Mapinduzi CCM kwa dhamira kuu moja. Ni mwendawazimu peke yake ambaye anaweza akaendelea kuwa mpinzani katika nchi ya Tanzania, kwa sababu lengo la kuwa mpinzani ni kutafuta maendeleo, maendeleo ambayo yanafanywa na serikali ya CCM chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwenye macho anaona, mwenye masikio anasikia. Kwa kifupi, niko hapa makao makuu ya chama kwa lengo moja la kutangaza rasmi nimejiunga na Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
Ndugu katibu mkuu, katibu mwenezi, ndugu wanahabari, habari za jioni. Mimi kwa jina naitwa Ismaili Mahamudu Huseni, ni diwani wa kata ya Kagera kupitia chama cha ACT Wazalendo, ambaye kwa sasa hivi kwa hiari yangu mimi mwenyewe nimeona niombe fursa ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio naona kwamba kuna njia au ndio chama ambacho naona pekee chenye nguvu na chenye kuweza kuibadilisha nchi yetu Na ambacho kimejipambanua kwa dhati kabisa kwamba na tunaona kwa macho mpaka sasa hivi kwamba ni chama ambacho kimeibadilisha nchi yetu kwa kiasi kikubwa, kimetuletea maendeleo makubwa, na kwa kweli nimeona kwamba nijiunge, niombe kwamba nijiunge ili kuweza kuangalia na mimi naweza kuingia kwenye utendaji, kwa sababu tunapokuwa wapinzani tunakuwa ni watu wa kulalamika siku zote. Kwa hiyo unapojiunga huku naenda kuwa mtendaji, ambapo kimsingi taweza kuwa miongoni mwa watu ambao nitakuwa naitendea haki nchi yangu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niombe katibu mkuu kwa ukarimu wako unipokee ili niweze kuwa mwanachama wako mtiifu na ambaye nitaenda kukitumikia chama kwa moyo wangu wote, lengo kuhakikisha kabisa tunaweza tukashinda uchaguzi ujao kwa kishindo katika maeneo yetu ambayo tunaishi, ili kuweza kuhakikisha kwamba sisi tunaweza kuongoza na kuibadilisha nchi yetu. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Umekuwa wa mwisho nzuri sana. Umefanya summary nzuri tu. Bado moja?
Ndio moja.
Aha. Ameongezeka, ni furahi au ni wale wale watano?
Ndugu katibu mkuu, ndugu katibu mwenezi, mimi naitwa Musa Jumanne Ngongolwa maarufu Ndege Boy. Niko hapa kwa kazi moja tu.
Ndio katika kata.
Nipo hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi kwenye vyombo vya habari kwamba kuanzia leo, tarehe ya leo, nimevua vyeo vyangu vyote ambavyo nilivyokuwa navyo katika chama cha ACT Wazalendo kwa sababu nimeridhishwa na mwenendo na ahadi za Mheshimiwa Rais mbalimbali alizokuwa akizitoa. Kwa mfano, alipofanya ziara ya mkoa wa Katavi aliahidi tarehe 1 ndege itatua na ndege ilitua. Lakini si hivyo, nimeridhishwa na mwenendo kwa sababu anatoa fursa za kiuongozi kwa vijana kama anavyomuona ndugu yangu mpambanaji Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Katavi ndugu Juma Homera anapopambana na umri mdogo, lakini chama kimwamini. Ni vyama vichache ambavyo vinaweza kutoa fursa ya kuamini vijana na kuwapa nafasi kubwa ya kiutumishi kama alivyo Mheshimiwa Juma Homera. Nakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kunipokea, na mimi niseme ni jeshi jipya, nitapambana kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashika dola na kinaendelea kutawala nchi ya Tanzania kwa amani na kudumisha amani, na Chama cha Mapinduzi kiendelee kudumu na kidumu zaidi.
Ulikuwa diwani wa kata gani?
Asanteni sana. Mimi ni diwani wa kata ya Kipampa, manispaa ya Kigoma Ujiji. Nawashukuru sana.